Harmonize ameendelea na mission yake ya kumwomba msamaha Kajala bila kukoma. Kiukweli amezitumia hizi siku mbili tatu zilizopita kwa ajili hiyo tu. Alhamisi hii ameweka ujumbe mwingine tena kuendeleza maneno yake matamu kutaka kumrudisha Kajala, ambapo katika ujumbe wa kwanza ameandika "Frida my love", akaweka emoji ya love, "don't give up on me." Naandika hapa nikiamini ujumbe utakufikia kwa wakati. I'm sorry, I know how I did you wrong. Ila kama unaamini moyo wako hautokuja mkosea yeyote, basi usinisamehe. Kinachonirudisha kwako ni zile ndoto tulizoota pamoja. Usisahau kwamba tulijadili kuhusu milima na mabonde. Bila shaka ndio haya, na hili ndo lile bonde la mwisho ambalo tukilivuka tutakuwa wenye furaha na familia imara. Nilikuumiza nikakuangusha, akaweka emoji ya kulia. Tambua huji kuanza upya, unastahili kila kinachoambatana na furaha yangu. Akaweka emoji ya love tena. Akaja kuweka nyingine tena hapa, anasema binadamu nina hisia, nakosea, umaarufu hawezi futa binadamu. Jeshi and Bakhresa and Tembo and Teacher Konde Boy sijui Hamo, moyo usipokuwa na amani najiona kakarajabu tu. Come back, I'm going crazy, sijui hata nachoandika. Akaweka emoji kama ya kuwaza hivi. Kwa hiyo unaona maneno ambayo anayatumia Harmonize, ana uchungu, anaumia, anatamani kweli kweli aushike tena moyo wa Frida kama ambavyo anamuita kwa jina lake halisi, aurejeshe moyo wa Kajala, mapenzi yarudi tena. Lakini ndio hivyo, mpaka sasa hivi Kajala hajajibu chochote tangu aanze kuandika hivi, bado Kajala amekausha kama vile hakuna kinachoendelea. Lakini Harmonize anaendelea kutokata tamaa, kusisitiza kwamba warudiane, na sijui kama atafanikiwa kwa sababu mpaka sasa naona ngoma ngumu. Anyway, labda itafika stage Kajala ataufungua moyo wake tena, atamsamehe Harmonize kama ambavyo amesema hapa kwamba lile bonde la mwisho ambalo sasa hivi ndo wanalipitia, wakilivuka basi watakuwa wenye furaha na familia imara zaidi. Nikuulize wewe mwana SNS, unadhani Kajala itafika siku atamsamehe bwana Hamo na wakarejea tena wakaishi maisha raha mustarehe kama ambayo tunayaonaga kwenye hadithi au kwenye riwaya za mapenzi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.